Before sijakushow story, subscribe and stay with me until the end when I'm showing you this beautiful story. Mahusiano yameendelea kunoga zaidi. Hii ni baada ya juzi kuona posti nzuri Japheth Zabron akiwa amemposti mke wake, akasema, mke wangu kipenzi, Mama Karisa. Lakini nje na hapo, mke wake aliposti Insta baada ya mambo mengi kuendelea mtandaoni, akimtia moyo mume wake, akiandika, Mungu naomba umjalie mume wangu na umpiganie, hasa kwenye kipindi cha kigumu ambacho kila sehemu anazongwa. Mbaya sasa, watu wa comment wakaanza kutiririka wakitoa comment zao, wengine wakimzodoa, wengine wakishauri. Lakini mi kuna comment moja tu ambayo niliipenda na mpaka nimeamua nikusogezee hapa. Comment niliyoipenda ni hii hapa, ni ya mtu alisema, cha msingi mimi ninachokiona ndugu zangu kwa Japheth Zabron pamoja na mke wake na familia yake, kikubwa ambacho kinatakiwa wasiwe ni wepesi kufuata mambo ya mtandaoni na kusoma vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni, maana vinaweza vikawatoa kabisa katika ramani. Kikubwa wawe ni watu wenye hekima, hasa wamwombe Mungu awape hekima ya ukimya, yani hekima ya kunyamaza, kwa sababu adui mara nyingi hutumia watu, Mungu pia hutumia watu. Mwingine akaandika akasema, nimeamini dunia hii watu hatueleweki. Wale wale tulio subscribe kwenye YouTube channel ya Japheth tukipongeza kazi yake, ndo hao hao tena tumegeuka kuanza kumtukana mtandaoni. Hao ndo wanadamu bwana. Hizo ni miongoni mwa comment ambazo nimekusogezea, ni baada ya kuzipenda na nimeamua kushare na wewe hapa. It is true, ukiwa star unahitaji muda mzuri sana na Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu akupe hekima ya maamuzi, akupe hekima namna ya kuwaza na kuwazua. Maana ukitegemea akili yako hautaweza kupigana na kila mtu. Wengine watasema hili, wengine watasema lile. Huo ndo ustaa bwana. Cha msingi ni kumwomba Mungu na kuwa na hekima. Ukiwa kila kitu unajibu kwenye jibu lako hilo hilo, watu wanapata content nyingine. Nini maoni yako? Drop comment yako. Usisahau kusubscribe na kushare zaidi hapa King Soloko TV.